Wanaifahamu ligi hii vilivyo, wanawafahamu nyota wote, wanawafahamu nyota wote. Inawezekana Dube kuna baadhi ya watu kawakuta Yanga, lakini anawafahamu, wamemkuta Tanzania. Nianze tena, inawezekana Dube amewakuta watu Yanga, mfano Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Baka, Mudathiri, Mzize, lakini wote hawa wengine wataja kina Baka sio kina nani, wote hawa Dube alikuwepo Tanzania, anawafahamu kabla hawajaenda Yanga, na kina Pacome, Maxi, Yao Kouassi, wale wa nje wamemkuta Dube Tanzania. Dube anaijua Yanga tunaizungumza hapa ya Zahera, si ndio? Yeye akiwa wapi? Azam FC. Kwa anaifahamu Yanga, aliitamani Yanga muda mrefu. Mazungumzo alikuwa na miaka 2 nyuma kabla ya yeye. Sasa hivi huu ni msimu wa ngapi? Wa pili. Kwa Dube aliyaishi maisha ya Yanga miaka 4 mfululizo tunamhesabia. Kwa wakati Yanga wana mafanikio, wakati Yanga wana mafanikio tayari Dube alikuwa anayaishi mafanikio ya Yanga, amekuja kujoin nao. Huyo ni nani? Dube. Mudathiri the same. Tena huyu ndio wote hao. Au kina Diki hawajajulikana nchi hii, tayari Mudathiri ni Mudathiri haya basi yuko national team. Bakari Nondo Mwamnyeto hajacheza national team, tayari Mudathiri kashacheza national team. Niko sahihi Lugano Israel, siko sahihi? Umeelewa vizuri bro? Kwa huyu anaijua Yanga wote, hadi Hersi kamkuta Mudathiri kwenye soka hili kubwa, umeelewa eh?
Nakuelewa.
Na ndio maana alikaa miezi 4 Zanzibar, miezi 8 Zanzibar. Nabi kamuongeza kwenye kikosi straight, kikosi cha kwanza na kaperform na amekuwa na mwendelezo. Unajua kwa nini? Alikuwa anaijua Yanga akiwa nje. Kwa tayari mindset alishaiset kuwa ndani ya nini? Ya Yanga. Si mtu nayeamini form, naamini kwenye quality. Nimekuwa nikimtetea Dube kipindi vyote vigumu alivyovipitia na alivyorejea aliprove right ya kile ambacho mimi nilikuwa nikikiongea. Ndo mchezaji wa pekee mwaka jana Yanga aliyeshiriki magoli mengi, magoli 21, assist 8, magoli 13. Niko sahihi? Amecreate nafasi 7 mwaka jana za magoli. Amecreate nafasi za magoli 7, high pressing za kutosha na ushawishi wa hali ya juu sana. Hapa nikizungumzia ligi. Klabu bingwa, kumbuka alipiga chuma yake kule TP Mazembe, uko sahihi? Achana na yale ya awali, si ndio? Kwa mimi naizungumza hapa manake Dube ni wa Yanga muda mrefu. Hiyo striking force OKELLO mpya Depu wamemkuta Dube. Dube anamfahamu Max, Dube anamfahamu Pacome, Dube anamfahamu Duke Abuya, Dube anamfahamu Mudathiri Yahya Abbas, Dube anamfahamu Mzize. Tena wana partnership nzuri na mwaka jana walikuwa na form ya hali ya juu sana wa double striker. Niko sahihi guys? Tena Mzize alikuwa akitokea wapi? Wide. We good? Anafahamu Mudathiri backline ya Yanga vyema. Anaifahamu backline ya Yanga vyema. Anamfahamu Duke Abuya vyema. Duke Abuya amemkuta Mudathiri kwenye system. Akiwa Mudathiri anacheza na Aucho Halidi. Hamwezi kunielewa kwa akili ndogo kwa sababu alikosea Misri, alikosea na Dodoma Jiji. Guys, hatuchambui mpira hivyo. Huwezi kumuondoa Mudathiri kwenye system ya Yanga ya kikosi cha awali kwa sababu ya kukosea Misri na Dodoma Jiji. Mudathiri Yahya Abbas ni engine ya Yanga kwa miaka 4 mfululizo. Unawezaje kumuondoa kwenye michezo miwili? Halafu mnasahau huyu Mudathiri, yani alama 3 za pekee walizozipata Yanga kwenye kundi, achana na zile sare mbili. Alama Ushindi wa dhidi ya FAR Rabat kule Zanzibar.
tatu za pekee.
Assist ilitoka kwa Mudathiri Yahya, alimpasia Dube kule kule Zanzibar, Guantanamo mnapopaita. Unajua kwa nini? Wanafahamiana zaidi, wanajuana nani apite wapi, nani atangulie wapi. System guys, nazungumzia nini? System. Kocha huyu huyu Pedro, si ndio? Lakini kabla hujatoka hapo, ukumbuke huyu tuliambiwa Mudathiri alicheza akiwa anaumwa. Na rais wa Yanga akathibitisha hilo. Alicheza akiwa mgonjwa. Kwa anacho miss kule pressure ya mchezo kule Misri. Tayari amekuja kwenye mechi ndogo kama ile na nani na Dodoma Jiji walioanza kumshutumu pia, bado ana kile kizunguzungu cha lawama kwamba da, umeelewa eh? Lakini I tell you bro, amini usiamini, alama 3 ziko kwa Mudathiri na Dube. Zitapatikana vipi? Yeye sasa Pedro aseti mitambo yake, aseti standards zake, aone umuhimu wa mchezo, wayatafute magoli mawili kipindi cha kwanza. It is very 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 possible, inawezekana. Why not?
So hataji ushindi mawili kipindi cha kwanza, very possible, na Yanga wana uwezo kupata chuma mbili kipindi cha kwanza bila mizengwe yoyote. Iwapo katika nyota hao watatu wawili lazima waanze, akipenda achezeshe wote watatu, sioni makona kona. Hilo kwa upande wa wachezaji na kuzipata alama tatu na chuma zaidi ya ngapi? Mbili. Tena first half. Tena first half.
First Just in case wengine bado hawajajua ni mazingira gani ambayo yataifanya Yanga kufikia hatua ya robo fainali, pengine ungetupa picha ya mazingira, washinde goli mbili hawa wafanye
Tumezungumza live kupitia 92.5 Sports Knockout ya Mjini FM. Ali Kamwe amesema vitu vingi sana, sio vyote vya kuvianika. Mchezo umechezwa kikubwa, wacheza wakubwa dhidi ya wakubwa. Tukutane Guantanamo 92.5 Zanzibar New Amaan Complex. Yanga anashinda magoli zaidi ya mawili, alafu Kablia anateseka vibaya mno pale Cairo, Misri. Mechi imechezwa kikubwa na wakubwa. Yanga anashinda 2+ pale Guantanamo New Amaan Complex, clean winning. Clean bro. Unajua clean? Yaani wale wenzangu na mimi wale maafisa ubashiri, kuna odds pale itaenda 1.70, 1.90 au 2 plus. Si ndio? TIM
Kwa Yanga Afrika
ya saa 5 usiku. Yaani wewe Valentine usisherehekee. TIM yako au milioni 2 Jumapili saa 5 usiku, saa 6 wewe una milioni double mbili au ukiweka mbili unapata nne. Chukua kwangu, amini usiamini, utake usitake, Yanga anapata 2 plus tena first half, na kule yule FAR Rabat atapigwa vibaya mno na Misri, wale wa Misri wale Al Ahly watamtesa vibaya mno FAR Rabat. Mechi imechezwa kikubwa na wakubwa. Hii hapa.
Kwa nini imekuwa rahisi sana majibu yako just in case?
Kwani nilivyoambiwaga watu CR Belouizdad anapigwa chuma zaidi ya nne na sio kupigwa tu chuma, atateseka mateso duniani hajatokea. Na ikawa ilikuwaje pale? Nilivyoambia Dube ni mchezaji bora hapa, mkanikatalia akiwa ameoza, ilikuwaje? Budo ajui, mlisemaje? Elia Mpanzu nilimwambia mwakani avuki, ilikuwaje? Yule pale Elia Mpanzu namba anaitafuta Simba namna hii, kama ana makengeza. Yote nimevisema. Balla Conte yuko wapi? Maana mnasema upande mmoja Falls, Romain Folz, Balla Conte.
Hayupo tena. Hayupo.
Babu, mpira hauchambuliwi kwa hisia. Yaani mimi utake ustake nina hisia, si ndio? Yaani mimi hapa nina timu yangu inaniumiza na nina timu yangu inanifurahisha.
Ndio.
Hapa mimi ninajua ni ipi kama nyinyi, lakini kuna kipindi mimi nabaki kwenye taaluma yangu na uwezo huo nimepewa. Kwa nafanya homework, sio mvivu kusoma, nauliza pia, umeelewa eh? Kinachonisaidia mimi kumpigia mtu simu au kama niko naye karibu na kumuuliza, bwana, hiki mbona kilikuwa hivi, mbona kijaenda hivi? Mungu amenijalia iko kitu. Mimi ni mwepesi sana kuuliza ili nijifunze. Napojifunza na share hizi content, haya maudhui na wenzangu, ni elimu, umeelewa eh? Hapa kuna Bongo Headline, kuna Sports Point, kuna Matole, kuna Like Media, lakini vile vile kuna Ben nini, Bentv. Hiyo ni wanasema ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nimepewa uwezo wa kutafuta na kushare na wenzangu. Kwa hiyo inawezekana wakati nayazungumza haya nikawa na kuumiza. Wewe unatakiwa uvumilie, useme ah, huyu mbona anaropoka, lakini mbona huwa vinakuwa ni kwa sababu nafanya homework. Mashabiki wa Yanga mwaka 2021 waliniita matusi hivi, sio mazuri, siwezi kuyatamka, kuhusiana nilivyosema Mzize ni Benzema hapa Tanzania, hakuna anayemweza. Saa hii ndio mchezaji wa Yanga anayelipwa mshahara mkubwa, yani Pacome, Djigui Diarra, Dube, nani wote hawaingii kwa mshahara wake. The highest best, the highest player wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Sasa tukianza kupima mishahara, tutaenda kule Simba, tutaangalia kuna mchezaji anaweza kumfikia Mzize mshahara, na utasema Tanzania tukuta analipwa yeye hapa. Nitamwacha Faisal, ndio kidogo nahofia anaweza akapambana na Mzize. Ni standards. Yaani mimi Mzize nilimuona kabla wehu wengi, we sema wehu, Wehu wengi hawajamuona.
Wehu.
Mimi nilisema Benzema, na wehu leo hii mna hamu na Mzize. Mzize ndo mchezaji analipwa mshahara mkubwa Yanga nzima. Niliwaita yule Benzema, mkaniita mwehu, chizi na matusi mengine ya uongo. Nimeamua kuitumikia football, nimeamua kuitumikia tasnia ya michezo na yaishi maisha ya michezo. Wewe ni shabiki, kwa wewe utabaki kwenye hisia, mimi nakaa kwenye taaluma, lakini sio kwamba sipendi, napenda, yani ninavyo kama Manchester yangu, mimi mwehu kuliko mtu yote wa Simba na Yanga. Yani uwehu nilionao kwa Manchester bro, nisikize vizuri.
Na ndio maana siwatukani, huwa nawaheshimu na navumilia, kwa sababu hata mimi ugonjwa huo kwa Man United ninao. Guys, naongea, yani naongea kutoka moyoni. Maumivu ambayo huwa nayapata kwa Manchester, hakuna maumivu yoyote mtu anaweza akayapata kwenye timu yake yoyote. Kwa najua, ndio maana huyu mtu anaweza akakutukana akakutusi kitu chochote, na I don't care much, kwa sababu 90% ya wanaonitukana nimewazidi kila kitu. Nitatukana hapa mpaka maumbile ya kiume. I'm sure. Mwenye uwezo aje nitafute DM tukaoneshane kwa madaktari. Umeona ipandikizi iko hivi hivi kila kitu. Naumu. Tuendelee swali lingine.
Justin Kessy, Pacome Zouzoua ni moja kati ya mchezaji aliyotazama kwenye mchezo uliopita kama hakuwa na mchezo mzuri dhidi ya FAR Rabat. Anauendea mchezo mwingine. Wewe ulimtazama vipi na mchezo huu huenda auendee vipi na arekebishe wapi?
Alikosea, hakuwa na mchezo mzuri. Wanasema nini kazini? Wakati mgumu kazini, siku mbaya kazini, which is very possible.
Siku mbaya kazini.
Yani ni hali ya kawaida sana guys, kwenye mpira wa miguu, kwenye basketball, kwenye kuogelea. Nyinyi makameramani, kwa mtu anakujaga hapa betri iko full, mara tu betri haiwaki, Justin azime simu. Sasa leo umekuja kuchukua content kitu boss, kuelewi. Kwa ni vitu ambavyo huwa vina hata sisi hewani tuna siku moja inakuwa show haijaenda tu. Yaani kila mnavyochambua nyinyi wenyewe tunaona kabisa leo msikilizaji, mfuatiliaji hatujamtendea nini? Tendea haki. Hata mimi kwenye uchambuzi si kila siku matole tunazipata namba, sio kila siku. Kuna siku namba zinakataa, si ndio? Vitu vya kawaida sana. Yaani kuna siku utaperform, kuna siku itakataa. Ila kwa sababu yeye ndo ana deni kubwa. Yaani key player, watu wanaamini katika yeye, wanaamini ubora wake, wanaamini yeye ndo deliver, yeye ndo kiongozi, star wa timu, umeelewa eh? Kwa lazima sasa, ngoja nikuulize, why yeye? Mbona tumzungumzi Depo? Yaani kwa nini Pacome peke yake siku ile FAR Rabat? Tell me. Magoli aliyofungwa Diarra mnayakumbuka na Al Ahly yale ya kule mnayakumbuka vizuri? Acha lile la pili, magoli ilikuwa goli kweli. Goli la kwanza lile la kichwa. Mbona tukumzungumza Diarra? Tunatafuta yule ambaye alitakiwa afunge kama alivyofunga Trezeguet. We good. Kwa sababu tunafahamu Pacome ubora wake. So mimi kwangu nitaendelea kuamini kwamba ni mchezaji ambaye ana class. Of course class is permanent, form nini? Temporary. Na mimi na kaaga kwenye class. Tutamkosea heshima, alafu ni mtu ambaye anaweza kutuumbua. Amepewa sanaa kubwa sana kwenye mguu wake, kama vile ambavyo naamini Justin nikiongea naye tunapata kitu kwenye content, si ndio? Nitamzidi mimi kwenye kuchambua, lakini uwanjani yule jamaa ni balaa guys. Umeelewa vizuri? Ndo tuseme sijui ndo icon ya ligi yetu saa hii. Kuna mtu anaweza kumpambanisha naye? Sababu wengine wengi wanakata kamba, yani hatuelewi wanaelekea wapi, kama kuku kakatwa, yani kachinjwa kia hajamaliziwa vizuri. Ushaona kuku anahangaika?
Amekata kichwa.
Wachezaji wengi. Sababu wachezaji wengi
Tuwasubiri wachezaji wapya wa Simba.
hao nao tutaambiwa wanamweza Pacome, sababu Chama ndio ilikuwa kielelezo cha ligi yetu. Kila midfield anayekuja hapa nchini, awe holding awe wa mbele, utaambiwa anamweza Chama. Wewe unauliza role ya Chama ni ipi kwenye timu? Yaani wewe cha msingi kaa kwenye focus. Wewe unaamini kwamba Pacome kaisha?
Hapana, siku mbaya kazi.
Umeelewa eh? So ni mchezaji ambaye ana deni kubwa sana. Yes. Alifanya vibaya na FAR Rabat. Big yes. Big yes. Ana deni kubwa mechi ya Kablia kubwa mno. Watu wengi wanatarajia makubwa kutoka kwake, ndio. Na anatakiwa kufanya hivyo, yes. Sio kwangu, kwa mtu yoyote anaamini timu itakapokuwa imeflow vibaya eneo la ushambuliaji, ataulizwa nani? Pacome Zouzoua. So kwangu mimi alichemka, ana deni kubwa, ni professional yule, anatakiwa ajiulize wapi alikosea. Haya yanayoongelewa kuhusu starehe, sijui amezidisha nini, kweli inaweza ikatokea kwa siku moja starehe ya miaka mitatu ikamwangusha kwa siku moja? No way. Tutadanganyana hapa. Ni mtu ambaye anafanya kila anachotaka kwenye ligi hii. Hiyo hiyo Yanga yenyewe klabu bingwa anaibeba yeye. Ukiangalia mwaka ambao Yanga ilienda hatua ya robo finali, Pacome ameshiriki michezo mikubwa sana. Ugenini dhidi ya Kinasoa aliwapa alama moja, si ndio? Lakini dhidi ya Belouizdad, si ndio? Aliamua mechi yeye. Dhidi ya Al Ahly aliamua mechi yeye, mnakumbuka vizuri. So ni mtu ambaye amekuwa na mwendelezo. No, CR Belouizdad ilikuwa ni klabu bingwa.
Yeah, of course.
Yeah. Klabu bingwa, yes. Hey, kwa ni mtu ambaye amekuwa akiibeba Yanga kwenye ngazi tofauti tofauti. Mwaka jana ligi ametoa assist kwa Mzize, si ndio? Sasa ni key player. Kwa nadhani tusifike mbali, tuna Nadhani ni utani pia ushabiki, si unajua eh? Lakini ni mchezaji ambaye mahiri sana na Yanga wanatarajia kufanya makubwa and I wish them all the best. Yes.
Sasa tutoke kwa Young Africans kwa watazame pia wekundu wa Msimbazi. Wao kwa upande wa kimataifa nafasi haipo tena, lakini kwenye upande wa ligi wamecheza michezo kadhaa na kuna kitu wameshaanza kukionyesha. Ni mapema sana kusema Simba anaweza kucompete vizuri na Young Africans kuelekea kwenye dabi.
Copy and paste. Tutaendelea kusema sema tu walau wamechelewa, na kwangu mimi kwenye mpira wa miguu hamna siku ya kuchelewa. Kama makombe yapo 40 huku huku yapo 30, yani kuna siku huku anaweza akawa 70 huku yakabaki 50. Ni muda tu ukifika. Shida yetu tuna haraka ya leo, lakini mimi naamini kwenye project. Mimi naamini kwenye mpango kazi wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Aura mpango wa muda mrefu, si ndio? GUEYE
Muda mrefu.
muda mrefu.
Muda mrefu,
Chama muda mfupi.
muda mfupi.
Kwa kuna short term plan na long term plan.
Long term plan.
Faida ya kuona mitaala ya Afrika Kusini nchini ikiendelea kuchanua kwangu mimi. Duniani wana Pitso Mosimane, very good coach, right? Lakini wana Rulani Mokwena amepita pita tu kwenye machafuko hapa juzi kati, lakini tunafahamu ubora wake. Tumemwona Fadlu Davids jinsi ambavyo mitaala yake ilifanya vizuri Simba. Tutarudia, tutachoka hapa. Kikosi kipya, wachezaji 16 wapya waliweza kufika fainali ya kombe la shirikisho. Project ambayo mimi na wewe tulikuwa tukiongea hapa. Eh bana, unaionaje Simba? Inakuwa. Unaonaje Promise? Promise. Unaona wanangule ndani kulikuwa na wachezaji wa mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu.
Mrefu.
Kinachoniogopesha na kuogopa, kuna taasisi alafu kuna benchi la ufundi. Taasisi inajua ambacho nakiongelea mimi hapa kwamba kuna mpango wa muda mrefu na mpango wa muda mfupi. Mipango ya muda mrefu ni kutajia mwaka jana ambayo inaumiza kichwa mpaka mimi naumia. Jean Charles Ahoua,
Ndio.
Ateba, Steven Desse Mukwala. Niko sahihi?
Sahihi.
Nouma. Nouma na Mligo unabaki na nani? Alafu nyie mpira nyie tunauheshimu kweli. Mimi Mtanzania ndio naiona potential ya Mligo. Nouma na Mligo. Mchezaji nani wa kwenda naye klabu bingwa?
Utaondoka na experience ya Nouma.
Kwa nini unamwachia Nouma? Unanielewa ndugu yangu mpendwa? Shida inaanzia hapo kwamba kuna benchi la ufundi lina set standard, alafu kuna taasisi nayo ina mambo yake. Sasa nataka siku nikiona uwiano wa hiki ambacho tunaanza kukiona, unaona tukia mtu amesifia aina ya wachezaji walioongezwa Simba hawa watu wawili watatu hapa, si ndio? Tumeona ile ambayo anakuambia kabisa potential nilionayo, na kesho ukiendelea kuniamini nitakusogeza pale, si ndivyo? Sasa kinachoniogopesha, taasisi imeyaona hayo, itaweza kutunza hiyo mali au wamekubali kupita kama njia? Kuna watu wengi sana wamekuja Simba wana uwezo mkubwa sana bro. Sako ukuwa na hela ukamwachia, kaenda Ulaya, no doubt, si ndio? Yaani niambia, yani Jean Charles Ahoua akaondoka kwa sababu gani? Au kwa sababu wanadai posho? Mishahara mnawapa kwa sababu mnajua ataenda kushtaki FIFA, lakini posho hazitoki. Wanadai posho wachezaji wote mwaka jana wale, ndio maana wameondoka wale wote.
Hiyo umeithibitisha JUSTIN KESSY?
Sasa mimi nikikwambia, mimi nishakwambia nina tetesi.
Hapana.
Kamara aliumia lakini kajivunja sasa hivi.
Kajivunja Kamara mwenyewe.
Kwa nini umemtoa kwenye system?
Wanadai kupitia sheria za au kanuni za TFF.
Sawa. Mmeshampa stake zake.
Kwa hilo sifahamu.
Abdurazak mmempa stake zake posho za mwaka jana.
Kwa hilo pia sifahamu.
Che Malone Fondoh posho mmempa. Shabalala malumbikizi anayodai Shabalala tuyaweke hapa wazi. Kwa sababu yuko huku ujue, kwa kuna watu huku washaambiwa. Shida ni kwamba hawa wachezaji wana marafiki. Yaani sisi tunapigana nao simu. Sitamtaja aliyeniambia. Sitamtaja lakini watu wanadai.
Aliyekuambia.
Posho, posho udai FIFA. Bonus hazidaiwi FIFA. Ndio wanapoponea hizi klabu zetu. Mishahara ukidhulumu watu wanaenda wapi?
FIFA.
Yaani kudrop kwa wale ambao walikuwa wanacheza. Ndio maana kina Kibu Denis imewakifu Simba. Yaani umeona nitoe 100 ya nini? Ubora wa Kibu Denis mwaka jana kwenye kombe La shirikisho unaokumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Ulikuwa na dauti nao?
Hapana.
Dese Mukwala na Ateba wamevuka goli 10 wote plus. Wawili wale wamekuofa magoli 10 na 23. Simba mwaka jana imevuka magoli 50. Jean Charles Ahoua kakupa chuma 10 na ngapi?
16.
Kwa waliofunga magoli 40 almost 40 hawapo kwenye timu. Assist za Jean Charles Ahoua. Bro, mnanielewa vizuri? Kibu Denis magoli yake ya kombe la shirikisho. Yaani cream ya eneo la ushambuliaji la Simba halipo bila sababu. Yaani naomba nieleweke. Halipo bila sababu. Kocha kaondoka kwa sababu ya dau. Wewe una dau? Kama uliweza kumleta hapa ndani mtu kama yule kocha Benchika. Benchika alikuwa analipo hela ambayo Fadlu kaenda kuichukua sasa hivi. Hafiki Fadlu. Benchika hela ambayo alipewa Simba alivyokuja. Fadlu hafiki alipoenda. Nusu hafiki. Benchika alichukua hela hii kwa sababu Benchika haja Simba kocha bora wa Afrika. Wewe unanielewa hujanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa hii migongano inayoendelea huku juu. Yaani kwa wachezaji siku hizi wanavyojua Kiswahili. Yaani kama Chama anasoma pale, tajiri anauliza transformation imekamilika.
Imefikia wapi?
Sasa sio sasa wewe vipi hapa? Sio mnanielewa? Wanajua Kiswahili vilivyo. Yaani mtu kama sasa hivi ulikuwa na mfano labda unamtamani labda Elie Mpanzu, wa Kongo wanajua Kiswahili balaa. Una hii hao wenyewe hawaelewani. Watanielewa mimi? Kiongozi unatoka unasema hatuko sawa kiakili. Mshabiki atakuwa sawa Lugano? Simple. Yaani haihitaji uende form 6 wala form 4. Ishia la 7 tu tunaelewa kwamba hapako sawa. Kwa mimi kwa upande wa Steven Barker, yani na mitaala ya Afrika Kusini, mimi ni shabiki. Naongea week in week out. Kuna mtu ashaye kunisikia nikimponda Fadlu hapa? Never, tangu amekuja. Niliwaambia hawa, bana yeye huyu kocha. Mechi 3, 4. Aliongoza ligi Simba. Purukuchu mara tajiri katoka ka clip. Yaani saa hii ndo ameona 40. Inahusiana na nini? Wewe ongea huko kwenye management. Hawa watu hawataki kujua. Sasa tajiri anasema hii, jamaa, wachezaji wanajiuliza sasa. Hii tajiri katoa milioni 40, bilioni 40. Sasa kama bilioni 40 bosi tunadai, tunaambiwa hamna hela. Yeah? Au nielewe wewe?
Nakuelewa vizuri.
Tajiri katoka anasema nimetoa mwaka huu bilioni 40 mfano. Mchezaji anadai shilingi 60,000. Atakuelewa?
Sikuelewi.
Kwa shida umeielewa, ni kutokuwa na muunganiko. Shida sio nyota walioletwa. Mavambo shehe wangu, bonge la midfielder. Mavambo, Okejepha. Ah guys, jamani, tusikufuru Mungu hapa, mpira tunaujua jamani kwa kuuona. Hivi kweli niambie, ni Elie Mpanzu hajui mpira?
Ana uwezo.
Hem, nisaidieni, Elie Mpanzu hajui mpira tukubalia. Maana alifananishwa na Pacome ujue mwaka jana ujue. Ngoja msijisahau watu wa Simba. Ngoja tuongelee mpira kwa muda, mimi niwaambieni ukweli.
MVP.
Tukasema kabisa anafaa kuwa MVP. Janchazi yao ana hivi na Pacome wapewe nani? Hammejisahau ndugu zangu wapendwa? Kwa kweli akili zetu zikumbuke kufunguka, tupokee mawazo mapya. Shida sio wachezaji, shida sio benchi la ufundi. Nani anawasimamia hawa? Hii ni mali yenu, ni bidhaa. Mchezaji ndio asset yako wewe. Eh bana, mimi na nyumba kali. Ah, ina nini? Madirisha mapana, si ndio eh? Yana futi 10 kwa futi 20. Ah, sasa dirisha umelivunja. Hujakaa vizuri, makochi ya kukalia hakuna. TV haiwaki, umeme una, maji una. Hiyo sio nyumba, choo una. Sasa nyumba bila choo, hiyo nyumba.
Hakuna nyumba.
Kipa anapona ajivunja. Kipa anapona ajivunja. Tuendelee na mambo mengine, bwana. Uliza swali lingine.
Hii inaweza kuwa inaathiriwa na transformation ambayo ameizungumzia Mohamed Dewji kwenye
Hamna transformation iliyofanyika pale bwana. Wamechora tu, hamna transformation iliyofanyika pale. Kwa sababu serikali ilitoka kupitia vyombo vyake maalum, si ndio, vya kupiganisha biashara na ushindani, FCC, si ndio? Walisema huu mpango ni batili, anzeni upya, na fidia likalipwa milioni 100 na hamna moo nini wala moo nini wala ya Simba nini. Ni mangungu tu na washikaji wakikusanyika fresh kinafanyika, kijatokea mwamba anatoka pale Alivyoona mnaeta hii kuandikisha kadi akajua hawa wanachama wao watalipa hela huko. Kwa wakilipa hela humu hao watakuwa wanahitaji mimi kwa sasa.
Si umenielewa? Tajiri ana akili yule content creator.